Kwa nini tuombe? Tuombe kwa sababu uwepo wa Mungu uwe pamoja nasi. Kwa nini tena tuombe? Tuombe ili Mungu aongee nasi, atusaidie, atujibu mahitaji ya maombi yetu na shida zetu. Luka 17 mstari wa 15 hadi 19 tunakwenda kusoma.
Kitabu cha Injili ya Luka sura ya 17 kuanzia mstari wa 15 mpaka 17. Na mmoja wao alipoona ya kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wao wapi?
Hawakutakaswa wale wote 10? Maana yake ni kwamba aliyerudi kushukuru, jambo la kwanza alirudi mmoja kati ya watu 9. Watu hatuna tabia ya kushukuru, watu hatuna tabia ya kumsifu Mungu, watu tuna tabia moja tu ya tukifanikiwa tunasahau kulikotokea. Lakini hawa walikuwa ni wakoma 10 ambao walimwilia Bwana Yesu, Bwana tuhurumie sisi, tazama ni wenye ukoma, tutakase sisi. Wakoma zamani walikuwa wanakaa nje ya mji, nje ya jiji, mbali kabisa nje ya lango la jiji. Kwa hiyo walikuwa ni watu ombaomba, ni watu wachafu na najisi, ni watu ambao hawatakiwi kukaa mjini. Kwa wakoma walitengwa, walikaa sehemu fulani. Niliona pale Kigoma walikuwa wametengwa, walikuwa wamekaa stendi karibu na stesheni. Miaka hii sijui wamehamia wapi. Lakini sasa walipokutana na Bwana Yesu walisema, "Hey, Bwana Yesu, tunahitaji sisi tupate kutembea kama wanawake wengine, kama wanaume wengine. Tunahitaji sisi tupate kuwa wazima." Lakini jambo la shukurani, yule mama kwenye vitabu vingine vya mafafanuzi nilisoma vinaeleza kwamba yule mama alirudi kushukuru. Kwanza, hakuwa Mwisraeli. Hiyo ni sifa ya kwanza. Hakuwa Mwisraeli, alikuwa ni mtu wa mataifa. Pili, alikuwa Msamaria. Tatu, yeye hakujisifia kuitwa Myahudi au Israeli. Yeye alikuwa ni kama anadowea dowea, kama anadokoa dokoa kale kanafuu kale, ile fursa ile alikuwa anadokoa dokoa, alikuwa anadowea. Lakini Mungu anatuonyesha kupitia Injili hii ya Luka kwamba Msamaria yule alijiona kwamba hafai, na sisi tunapaswa kujiona kwamba hatufai. Lazima tuanze kumshukuru Mungu, tumuonyeshe Mungu tumekuja, Mungu tusaidie. Sisi ndio wale ambao tuko chini kabisa ya viwango, tunahitaji wewe Yesu utusaidie. Sisi hatujui kuomba vizuri, kadhalika wewe unatuombea. Sisi hatujui kusema vizuri, wewe unatusemea. Sisi hatujui kuamka na kufunga na kuomba. Tuna wakati mwingine sisi tunakasirika, wakati mwingine sisi ni wachafu. Mungu tuhurumie. Hivyo Msamaria anaonyesha kwamba alimkiri Yesu, akamkubali Yesu, na hivyo Yesu